Nitazungumza na katibu mtendaji wa NACTVET na kuweza kutuambia kuhusiana na maonesho haya yote kwa ujumla, lakini vile vile pia na namna ambavyo tumehitimisha leo ikiwa ni kilele chake kwa hapa Jamhuri jijini Dodoma. Baba, habari yako?
Salama, habari za mchana.
Salama kabisa. Tangu tarehe 7, leo tarehe 13 tumekuwa na maonesho haya, umeyaonaje?
Kwa kweli maonesho yalikuwa mazuri sana. Tulianza tarehe 7 hapa uwanjani ambapo mabanda yote tayari yalikuwa na watu. Hadi kufika tunafunga kulikuwa na washiriki 154. Na tumepata watu wengi tangu tarehe 7 mpaka leo, ambayo ilianza na kongamano tarehe 7 na tarehe 8, nalo lilikuwa na watu zaidi ya 300. Hapa tangu tumeanza tarehe 7 walioingia kwenye uwanja huu wa Jamhuri walikuwa zaidi ya watu 21,000. Kwa hiyo maonesho yamefana, na Mheshimiwa Waziri ameeleza kwenye hotuba yake na mipango ya serikali ya kuendeleza ujuzi imeelezwa. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba washiriki wataendelea kuja na kwenye maonesho ya siku za mbeleni, na vile vile wanavyorudi vyuoni sasa watekeleze hayo ambayo viongozi wetu wameelekeza, ambayo sana yanalenga kwenye kujenga ujuzi ili watu vijana wanaotoka kwenye vyuo vyetu waweze kuajiriwa au kujiajiri. Na vyuo vimeelekezwa kwamba vitoe mafunzo kwa ubora unaotakiwa. Ndio.
Na hata NACTVET kuna maagizo ambayo Mheshimiwa Waziri ameyazungumza akisema kwamba sasa tuanze kufanya kazi kwa vitendo na sio kuacha mazungumzo au mipango ikabaki kwenye makaratasi. Labda ulipata mawazo gani baada ya kuweza kusikia kauli hiyo?
Mheshimiwa Waziri ameelekeza hilo, na ndio nilisema tunapoongelea kwamba ufuatiliaji wa hivi vyuo, tunapovisajili hivi vyuo lazima tunapita kuangalia, je, wanatekeleza kile kinachoelekezwa? Je, mafunzo yanafundishwa yanaendeshwa kwenye ubora unaotarajiwa? Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba yes, maonesho yanaonekana, wanachokifanya kinaonekana na wamehudhuria watu wameona, lakini tuendeleze sasa kule kwenye vyuo ubora wa mafunzo uendelee kuimarishwa na kuendelezwa, ili sasa isiyo kwamba tunaonesha alafu tunarudi vyuoni watu wanaendelea na business as usual. Yeah. Kwa hiyo maelekezo ya serikali ni kwamba tujitahidi vyuo viendelee kufundisha kwa viwango vinavyokubalika, wanafunzi waweze kutoka na umahiri unaotakiwa kwenye dunia ya kazi.
Tumesikia pia amezungumzia collaboration na vyuo vikuu nje ya nchi, lakini vile vile pia na baadhi ya wabunifu kwenda kuchukua ujuzi nje ya nchi. Hili NACTVET mnaliangaliaje?
Hili kwa kweli na sisi tunaona kwamba ni maelekezo ya msingi, kwa sababu ukijifungia nyumbani kwako ukafikiri kwamba wewe ndio unapika vizuri, inawezekana kuna wapishi wengine wazuri zaidi. Kwa hiyo tumelichukua kama maelekezo ya serikali, tujaribu kuvishauri vyuo vyetu, tujaribu kutafuta na vyuo vingine nje tuweze kujenga mahusiano. Kwa mfano kama sasa hivi tunao mradi ambao vyuo vingi vya China vinataka kushirikiana kwenye vyuo vyetu, hasa kwenye transport and logistics and transport, mambo ya ngozi wameshakuwa tayari na wameshaingia kwenye vyuo vyetu tayari, na sasa tutaongeza kutangaza na sehemu nyingine duniani ili wale ambao wanaweza kutima na vyuo vyetu tuweze kuwapata na tuweze kushare ujuzi ambao wanaendeshaje vyuo hivi na wanajengaje ujuzi kwa vijana wao, na je taratibu za tafiti na bunifu hivi zinafanyika fanyikaje, ili sasa na vyuo vyetu viweze kuona na kuiga au na kuendeleza pale ambapo wameshafikia kwa sasa.
Tangu siku ya tarehe 10 tumesikia pia wakati wa uzinduzi Mheshimiwa Jafo alipongeza baadhi ya taasisi ambazo tayari zimeanzisha mashirikiano haya na vyuo vikuu nje ya nchi. Labda kuna maagizo yoyote kutoka NACTVET kwa sababu vyuo hivi vinavyoungana vingi viko chini yako?
Na sisi hata jana tulikuwa na waheshimiwa viongozi ambao walikuja, tulipita hata kwenye banda la Global, ambayo sasa maelekezo, na sisi tumeongea na viongozi wa Global Link kwamba haya mahusiano ambayo yatakuwepo, ambayo sasa maongezi yameshaanza, ni vizuri tukayarasmisha, ni vizuri tukajihakikishia kwamba je, au vile vyuo vya nje tunavyoshirikiana navyo kule mamlaka za kule zinavitambua, vinaendesha mafunzo kwenye ubora unaotakiwa, na je sisi tutakuwa na ushirikiano upi kati ya kuleta wataalamu na wataalamu wetu kwenda, wanafunzi wetu kwenda, wanafunzi wa kule kuja. Kwa hiyo mahusiano yawe ni ya ubora unaotarajiwa, mahusiano yawe na vyuo ambavyo vinatambulika kisheria kwenye nchi zitakazokuwa zinatoka.
Vipi, nini ambacho tumejifunza kwenye maadhimisho haya au maonesho haya ambayo tunaamini kabisa kwamba mwakani labda tunaweza tukayafanya yakawa bora zaidi, au ni kitu gani ambacho tumejifunza kama NACTVET sasa, ikiwa huu ni mwaka wetu wa kwanza na haya ni maonesho yetu ya kwanza tangu tuitwe NACTVET?
Tumeona kwamba kwa kweli tunahitaji kuongeza nguvu zaidi kuwaleta waajiri. Ukiangalia kwenye maonesho haya waajiri hawakuwa wengi sana.
Na yawezekana ndicho kilikuwa kinaongelewa hata kwenye jukwaa kuu wakati Mheshimiwa mgeni rasmi anatoa hotuba yake, pengine MAKSATU kuwa karibu sana na maonesho ya NACTVET, wengine wameona ni gharama kuja mara mbili mbili. Kwa hiyo na serikali imeliona hilo, imesema kwamba litaangaliwa, lakini sisi tulichojifunza ni kwamba kila mwaka kwa NACTVET inaonekana mara ya kwanza, lakini ilivyokuwa NACTE tulishafanya tangu mwaka 2019, 2020, 2021. Tunaona kila mwaka unaopita yanazidi kunoga zaidi, bunifu zinazidi kuongezeka, na wanaopata ari ya kuja kuonyesha wanafanya nini kama vyuo, kama walioshatoka kwenye vyuo vyetu, kama waajiri, inazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba na maonesho yatakayokuja mbeleni yatakuwa bora zaidi kuliko hata ya kipindi cha leo.
Katibu mtendaji NACTVET, mimi nikupongeze kwa juhudi kubwa lakini na maono makubwa haya kuwakutanisha wadau mbalimbali wa elimu hapa nchini Tanzania. Labda una neno gani pia kwa wao washiriki na wadau mbalimbali ambao wameshiriki, lakini pia tuna wadhamini ambao wamedhamini maonesho haya?
Kiukweli kwa dhati kabisa tunawapongeza sana na kuwashukuru washiriki wote ambao nimesema wamefikia 154 ambao walikuwa na mabanda, na ni gharama kubwa kuwaleta watu na vifaa vyao hapa. Tuendelee kuwashukuru sana kwa ushirikiano huu, na lengo lilikuwa limelengwa limetimilika. Tuendelee kushirikiana. Na vile vile tunashukuru sana wale ambao wametuchangia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba maonesho haya yanafanikiwa. Tunao the Chamber of Mines, tunao the Zamcargo, wote wametusaidia pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Waziri kupitia mradi wa ESTRIP waliweza kutupatia hela ambazo zilizoongezea kwa kile ambacho tulikuwa tunakipata kutoka kwa washiriki. Kwa hiyo washiriki na wenyewe tunawashukuru sana kwa sababu walikuwa na contribution ambayo wanatoa kufanikisha maonesho haya kuanzia kwenye kongamano mpaka kwenye maonesho. Kwa hiyo tuendelee kuombeana na kuwaomba kwamba tuendelee kushirikiana.
Mheshimiwa, swali la mwisho, tumeona sasa udahili umefunguliwa kupitia NACTVET. Labda wito wako kwa wanafunzi kutembelea pia hata website yetu ambayo tayari ina taarifa ya udahili huo na dirisha hilo kuwa wazi.
Nashukuru sana, udahili tumeshautangaza na wakiingia kwenye tovuti ya NACTVET ambayo ni www.nacte.go.tz wanaweza kuingia kwenye link inayowapeleka kwenye suala la udahili. Kwa hiyo tumeanza na itaenda mpaka mwezi wa 8. Kwa hiyo tunawahimiza wanafunzi ambao wanataka kuingia kwenye vyuo vyetu kwenye programs mbalimbali. Humo kwenye tovuti yetu kuna na mwongozo wa udahili ambao unaonyesha ni chuo gani kimesajiliwa kutoa programs gani, kiko kwenye level gani ya udahili, amini ya usajili au ithibati, na ni programu gani zinatolewa. Kwa hiyo waingie huko waombe, na sasa hivi ni kuenda vyuoni, ila program za afya ndio wanaomba kupitia mtandao online na NACTVET. Yeah. Kwa hiyo tunawa encourage wanafunzi waombe ili wajiunge na programs mbalimbali zinazotolewa kwenye vyuo vyetu.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana. Ni katibu mtendaji wa NACTVET akiwa anatoa taarifa ya maonesho haya ya NACTVET ambayo yamefanyika hapa Jamhuri jijini Dodoma kwa takriban siku 7 kuanzia tarehe 7 mpaka leo tarehe 13 mwezi huu ni wa 6 sasa, ambapo mambo ni mengi kweli kweli ambayo tumeweza kujifunza hapa, lakini vile vile tukipata taarifa mbalimbali kuhusiana na vyuo vyetu vya hapa ndani ya nchi, lakini vile vile pia tukizidi kuhimizwa kuhusiana na yale ambayo yanafanyika kwa wenzetu nje ya nchi. Kutoka hapa Jamhuri jijini Dodoma katika kilele cha maadhimisho ya maonesho ya TVET 2022. Mimi ni Daniel Mgoma wa JEL TV. Endelea kutufuatilia na kupata taarifa zaidi kupitia chaneli yetu ya YouTube kupitia JEL TV.